La Iringa mwaka 972. Baada ya azimio la Arusha kuboresha azimio la Arusha mwaka 972, mwaka 71 tulikuwa na azimio la tano ambalo lenyewe lilikuwa linasema uhuru wetu sio uhuru wa bendera, hata wimbo wa taifa sio uhuru wa kweli, bali mali zote tuzimiliki sisi wa Tanzania. Na azimio la mwaka 972 pale Iringa ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kilimo. Lenyewe lilikuwa linasema siasa ni kilimo. Sasa nazungumzia sekta muhimu ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, taifa letu ni kweli Mungu ametujalia rasilimali nyingi kama taifa, lakini kupanga ni kuchagua. Ninashauri serikali kwenye mipango ya serikali wawekeze kwenye kilimo. Kwa nini kwenye kilimo? Kwa sababu Watanzania walio wengi wanajishughulisha na kilimo. Tunaambiwa hapa takwimu 75% ya Watanzania wanafanya kilimo. Kwa hiyo tukiwekeza kwenye kilimo maana yake nini? Mapato yataongezeka, lakini pia tutauza nje ya nchi mazao yanayotokana na kilimo na tukapata fedha za kigeni. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe takwimu kidogo kwenye sekta hii ya kilimo. Mwaka 2020-2021 Wizara ya Kilimo iliweza kusimamia mauzo ya nje bilioni USD, dola za Kimarekani bilioni 2.3 zilikuwa zimetokana na nini? Na mauzo ya nje kutokana na nini? Na kilimo. Lakini Mheshimiwa Spika, labda nieleze matarajio ya sekta ya kilimo, na hii Mheshimiwa Waziri wa Mipango naomba unisaidie na unisikilize vizuri eneo hili. Wenzetu wa kilimo wamekutangulia. Kilimo wamekuja na mpango wa Vision 2030. Wao wanasema wanataka ifikapo 2030 mauzo yanayotokana na kilimo yawe dola za Kimarekani bilioni 5. Sasa wewe unapaswa kuwawezesha. Sasa unawawezeshaje? Ni kuchukua mpango wao kuuleta kwako na kuuchakata na kuuboresha zaidi ili Wizara ya Kilimo ifikie malengo yake. Lakini pia na financing. Ukitaka kupata fedha, weka hela. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumeona hapa mashahidi bilioni 900. Sasa wamekuja na trilioni 1 point something. Naona Mheshimiwa Rais kwa kweli ana utashi wa kisiasa katika kuiwezesha sekta ya kilimo. Kwa hiyo tumsaidie Mheshimiwa Rais kuiwezesha sekta ya kilimo ili ifanye vizuri na sisi wa Tanzania tu. Mheshimiwa Spika, labda nieleze hapa nchi takriban laki tisa, lakini eneo linalofaa kwa kilimo ni hekta milioni 44. Sasa kwenye umwagiliaji sidhani kama tumefikia hata nusu. Sasa tukiwekeza kwenye kilimo, nina imani kubwa tutatoka kwenye umaskini tulionao na kwenda juu zaidi, kwa sababu kilimo, na niwaambie kwa dhati, kilimo, na nitoe mfano, kwa mfano mathalan zao la mchele. Mchele duniani idadi ya watu takriban bilioni 3.5 wanakula mchele. Nchi za Asia wanakula mchele, nchi za India wanakula mchele na Afrika. Na niwaambie mchele ndio chakula pendwa duniani ukiacha ngano. Sasa tukiwekeza kwenye mazao ya chakula tunaweza kuuza nje ya nchi na tukapata urari uliokuwa chanya kwa taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naeleza haya ili tuisaidie sekta ya kilimo kwenye mipango yake ifanye vizuri zaidi. Lakini namshukuru sana Waziri wa Kilimo na nimwambie kwa dhati, kama kuna jambo ambalo Mheshimiwa Waziri unakwenda kuweka alama kwa taifa letu ni mradi wako wa umwagiliaji wa bonde la mto Kilombero. Ninaomba usimamie vizuri, yaache yote, tumechelewa sana watu wa mkoa wa Morogoro. Nasema kwa dhati, mkoa wa Morogoro ndio mkoa ambao tuseme una mito ya kutosha, hatufananishi na wengine huko, sitakutaja. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, acha yote, tazama Morogoro. Huu wakati wa Mama Samia, huu wakati wa mkoa wa Morogoro kupanda kwenye sekta ya kilimo. Kwa nini nasema haya? Hekta takribani tumeambiwa hapa hekta 44,000 zinasanifiwa kwenye kaboni, 30,000 zinatoka Mlimba, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo niseme kwa dhati, wananchi wa Mlimba wanasema Mheshimiwa Waziri, wekeza hela pale. Na umesema unafanya upembuzi yakinifu. Ukianza mapema na sisi tutafurahi, kwa sababu nikwambie kwa dhati, sisi Mlimba tunazalisha mchele tani 600,000. Nchi nzima mnazalisha mchele tani 500,000. Hivi muone kwa jembe la mkono na kilimo cha mvua. Sasa mkituwezesha mambo sasa kwa mizuri zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee na eneo lingine. Naenda kwa sekta ya ardhi. Sekta ya ardhi. Kama kuna jambo ambalo tunatazama lazima tufanye mapinduzi kama nchi, na mapinduzi ya fikra.
Tusitazame ardhi kama migogoro. Shida tulionayo tunaitazama ardhi kama migogoro. Kwa hiyo hata mtu anayepelekwa, watu wanaoshughulika na sekta ya ardhi ni migogoro. Kazi ya ardhi sio migogoro, hasa wizara. Wizara ya kisekta ni kuja na sera muhimu. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa ninavyozungumza kama taifa hatuna National Land Use Master Plan. Sasa kazi ya Wizara ya Ardhi kuja na National Land Use Master Plan ambayo kimsingi niwaambie population growth rate ya nchi ni 3%. Tukiendelea na matumizi mabaya tulionayo sasa ya ardhi, miaka 10 ijayo, miaka 30, miaka 20 ijayo watu watapigana mapanga kugombania ardhi. Kwa hiyo kama Wizara ya Ardhi na Wizara ya Fedha mwasaidie kwa finance, waje na mpango kabambe wa matumizi bora ardhi wa kitaifa ambao wenyewe utaelekeza kwenye halmashauri waje na mipango miwili, master plan ya land use na master plan ya infrastructure. Nasema tu haya yanawezekana, sio haitakiwi rocket science hapa, ni utayari na commitment tu. Wala sio fedha. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, nijielekeze kwenye sekta ya miundombinu na nimshukuru waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Spika, katika mipango yetu lazima tuwe na mipango ya muda mfupi. Mheshimiwa Spika, TANROADS ilianzishwa mahususi kwa kuhudumia barabara za kitaifa na barabara za mikoa. Sasa nilizani mpango wa Wizara ya Ujenzi, kakaangu Bashungwa nisikilize kidogo. Haya madini yanayotoa hapa muhimu sana. Wizara ya Ujenzi, naomba kidogo. Wizara ya Ujenzi mkamilishe kwanza ujenzi wa trunk roads, kwa sababu hivi inaleta yani unapata, Mheshimiwa Naibu Spika, watu wanaoshughulika na barabara za wilaya, wakati nchi yetu bado mikoa haijaungana. Kwa hiyo vipaumbele vingeanza kuunganisha mikoa. Ukiunganisha mkoa na mkoa au kanda na kanda. Kwa mfano, barabara ya Morogoro Mlimba Njombe boda ni barabara muhimu kwa uchumi wa taifa letu. Ni barabara inaunganisha mikoa ya Pwani na nyanda za juu kusini. Haingii akilini wa Tanzania mpaka leo. Trunk road haijajengwa. Trunk, barabara ya kitaifa.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa
Mtwara haujaunganishwa kwa barabara ya lami.
Naipokea. Mheshimiwa Spika, naomba niseme haya. Naomba nihitimishe Mheshimiwa Spika kwa sababu kengele imegonga. Mheshimiwa Spika, asante.
kwa kifupi.
Nataka kusema nini? Tukijenga barabara ya inayotoka Pwani, Morogoro, Mlimba kwenda Njombe, barabara hii itainua uchumi wa taifa letu kwa sababu ni barabara ya kitaifa.
Taarifa.
Na mwisho mkasome Zaburi ya 90 mstari wa 10.
Asante, asante, asante.
Baada ya kusema haya, Mungu atubariki.